Enews imedhaminiwa na Tigo.
Kama unataka kufurahia internet yenye ubora zaidi, je, smartphoneishe. Nunua smartphone mpya kabisa kwa bei nafuu zaidi kutoka Tigo kuanzia shilingi 130,000 tu, na upate kifurushi cha dakika 100, SMS 100 na MB 100 kila mwezi kwa mwaka mzima. Isitoshe, mkijismartphonisha kila mtu ataweza kuperuzi internet.org bure, yenye tovuti mbalimbali zitakazokusaidia katika maisha yako ya kila siku, kama vile tovuti ya mama kwa elimu kuhusu afya ya mama, uzazi na malezi bora, au tovuti ya Brighter Monday itakayokusaidia kutafuta ajira uipendayo, na tovuti nyingine nyingi zikiwemo Mwana Spoti na Tanzania Today. Unasubiri nini ukitaka kujiunga na ulimwengu wa internet? Jismartphonishe.
Smile, you're with Tigo.
Niacheni na mpenzi wangu we, anayonipa na kata kiu yangu we. Niacheni na mpenzi wangu we, anayonipa na kata kiu yangu.
Msanii anayetamba na miondoko ya mduara nchini Tanzania mwenye maskani yake visiwani Zanzibar, Baby J, baada ya kutamba na kibao chake cha Nimpende Nani, amesema mwaka 2015 amepania kuupeleka mziki wa mduara kimataifa zaidi, ambapo mpaka sasa ameshaalikwa kufanya show kibao nje ya nchi. Baby J ambaye amesema soon atakuja na wimbo wake mpya ambao ataachia video yake katika vituo mbalimbali vya television, amesema wasanii wengi hawataki kuutambulisha mduara kama mziki pekee wa Tanzania ambao unaweza kutambulika kimataifa zaidi, na kusema kuwa sasa ni mkakati wake wa kuweza kuutangaza. Baby J ameongeza kuwa ameshapata connection ya kuweza kufanya kazi na wasanii wa nje ya Tanzania, ambapo amesema katika nyimbo ambazo atatengeneza hata kama na wa Nigeria, basi atajitahidi awaimbishe mduara ili kutangaza zaidi mziki huo.
Napokuwa nawe pumziko rohoni, niwapo nawe sikereki wallahi, napokuwa nawe na furaha moyoni.
Na mwanadada anayekuja juu katika muziki wa Bongo Flava kutoka nchini Tanzania, T Fighter, ambaye kwa sasa anatamba na kibao chake cha Mtoto wa Afrika, amesema licha ya changamoto katika soko la muziki kupendelea zaidi muziki wa mapenzi, amesema yeye atakuja na nyimbo za kutetea haki za watoto na wanawake sana. T Fighter amesema watoto na wanawake ndio wanaathirika zaidi katika majanga mbalimbali yanayotokea hususan katika nchi za Kiafrika ambazo zinatawaliwa na vita pamoja na migogoro ya kisiasa. Amesema kupitia muziki pekee watoto na wanawake wanaweza wakapata ukombozi wa kudumu na kupata watetezi ambao wataweza kuwalilia katika kuhitaji ukombozi wao, na kusema kwa sasa yuko studio kwa ajili ya kutengeneza albamu nzima ambayo itagusa mateso ya watoto na wanawake. Msanii wa filamu kutoka nchini Kenya anayefanya kazi zake nchini Ujerumani, Ashley Toto, ametua nchini Tanzania kwa ajili ya kuweza kufanya project na wasanii wa nchini ili kuipeleka sanaa ya Afrika Mashariki kimataifa zaidi katika nchi za Ulaya. Toto ambaye anatamba na filamu ya Moyo Wangu aliyoifanya nchini Ujerumani akishirikiana na wasanii kutoka nchini Kongo, amesema kuwa sanaa ya Afrika Mashariki imekuwa kiasi ambacho kwa sasa inafaa kuweza kutanuka zaidi na kuweza kutambulika kimataifa kama filamu za Nigeria na South Africa. Aidha, Toto amesema kuwa kwa sasa wana mpango wa kuanza kutoa tuzo kutoka Ujerumani kwa wasanii wa filamu watakaofanya vizuri nje au ndani ya Afrika Mashariki ili kuweza kutoa changamoto zaidi katika tasnia hiyo.
We wanted to bring it in a next level, unaona. Okay, tumekuja pia na idea like we want to make like awards in Europe for movies, unaona. So it's like also yani tungependa pia that's why kuconnect na pia wasanii wa East Africa tufanye kitu pamoja when even they can come there and we can share something together and make something for East Africa, something big, kwa sababu kule Europe hakuna kitu kama hicho. So it's like tumekaa tukafikiria tukaona this is also an idea kwa wasanii wenzetu ambao wako Europe. Kuna wengine wanafanya vizuri na hawajulikani. So it's like we're trying some things pia, we make something different.
Aidha, Enews ilitaka kujua kunani zaidi kati ya yeye na wasanii wa Bongo Flava, ambapo kuna kipindi mpaka zikatokea rumors za kwamba ndiye aliyevunja ndoa ya Bob Junior, na hapa alifunguka zaidi.
For me I can say okay, I'm close to them kulingana pia hiyo mambo za show in Europe, but privately I have nothing to do with them. We are just good people, good friends. You know, when people talk, unaona, me I like when people talk. I like kwa Sababu gani? Inanipatia challenges, unaona, inanifanya kuonekana kuwa people they are looking me, unaona, watu wanaangalia Ashley anafanya nini, Ashley ako na nani.
255 get it, 256 get it, 254 get it. In fact kuleta ma impact hakuna ma shortcut please. Mimi ni Joh Makini na hii unaangalia ni E News ya EATV. Hala 5 babies going down a city in the house.
Katika mpango mzima kuziangalia Hala 5, endelea kututumia picha kupitia email yetu ya enews@eatv.tv. Uzidi kutisha zaidi ili uone mwaka ujao wa 2015 ni nani atatisha zaidi katika Hala 5. Mimi naitwa GOSACHUMA, nikutakie maandalizi mema ya mwaka mpya. Endelea kuangalia Tinga nambari moja kwa vijana nchini Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla, EA.
Let's get on right now though. Smell that good on me, they gon' follow.
E-News imedhaminiwa na Tigo.
Smile, you're with Tigo.